Julai 7, 7 7, siku ya wananchi kuamka, lakini mwaka huu Kenya iligeuka jivu. Ngong Town, mji wa mabishop, milima na maombi, uligeuka uwanja wa vita. Ile town tulijua ilitoweka, kilichobaki machozi, moshi, risasi. Barabara zikazibwa, anga ikafunikwa na moshi wa mabomu ya machozi, risasi zikarindima kana kwamba ni fataki. Kila kona sauti ya hasira ilikumbatiana na kilio. Polisi hawakufika kulinda sheria, walikuja kama wawindaji, nyuso zao zikiwa zimejificha, vidole vikiwa tayari kubonyeza risasi. Na vijana wa mtaa waliamua hawatatishwa tena. Jioni ikifika, barabara ya Ngong ilikuwa na mawe, vioo vilivyovunjika na miili iliyolala kimya, miili ya waandamanaji waliouawa kwa risasi, na sio kwa makosa, kwa makusudi. Walioona wanasema askari waliovalia kiraia ndani ya Subarus zisizo na namba walizunguka kama wanyama wa mwituni wakifyatua risasi kwa amri ya kuua. Ripoti rasmi inasema watatu waliuawa Ngong, lakini sauti za ground zinanong'ona namba ni kubwa zaidi, majeneza yanahesabu zaidi ya serikali. Kisha ukaja ule video wa kutisha, askari mmoja akisema, "Niko na ruhusa ya kukuua, utaenda kulala kwa fridge, I have permission to kill you."
Fanya watu wenu waanze kulia kujifanya wanapigana serikali. Nakwambia nitakuua wewe. Niko na ruhusa ukienda mimi. Nakwambia utalala kwa funza usilaumu. Utalala kwa
Na hiyo tishio haikuwa kwa waandamanaji tu, ilikuwa kwa kila mtu anayepumua. Amri hizi hazikutoka hewani, zilitoka juu, zilitoka kwa waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen. Yeye mwenyewe alitamka, "Piga risasi yeyote atakayekaribia kituo cha polisi."
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote.
Na Ngong haikuwa pekee yake. Kule Kangemi miili miwili zaidi ilizimika. Maandamano yalivunjwa kwa risasi, si kwa mazungumzo. Bonfires zikawaka, lakini mioyo ikazimwa. Kitengela, kijana wa miaka 21 akauawa, wengine watatu sasa wamelazwa hospitalini, risasi bado mwilini. Katika Kiritiri, kaunti ya Embu, Mkenya mwingine alikufa. Kwa hesabu isiyo rasmi, waliokufa ni watano. Lakini Kenya ya leo, vifo havitangazwi, vinafichwa. Hii siyo hadithi ya maandamano, hii ni ripoti ya taifa linalojeruhi watu wake. Ni ripoti ya hofu, ya damu, ya kukosa utu. Lakini licha ya yote, wananchi bado walitembea, bado waliimba, bado walilia majina ya waliopotea, kwa sababu kimya kimekuwa adui na hofu haijawahi kuwa suluhisho. Ngong ilikuwa mwanzo. 7 7 imeandika ukurasa mpya wa historia, na ukweli ni huu: hii ni Kenya, na hii ni sura ya kwanza tu.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.